Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Labda wa Mfuliru katika maendeleo kisiasa, kiuchumi pia na kijamii katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa nini kuweza kuchagua mada kama nayo?
Nimeandika kitabu hiki kwanza ni kusema kwamba nilianzia Kinshasa ambapo nilifanya sherehe kubwa ya vernissage ya kitabu hiki na nikaenda makonferense zingine huko Kinshasa, na leo hii nimedeside kukuya kufanya konferense hii par rapport na ombi ya watu wa Uvira, kwa sababu waliniambia kwamba nifanye konferense hii hapa Uvira, na ni hii nilipenda kuonyesha waziwazi mambo ambayo Wafuliru wameshafanya ndani ya Kongo hii ambayo ilifanya Kongo iwe jinsi ilivyo, na mambo ambayo Kongo imeshafanyia Wafuliru kusudi Wafuliru wawe jinsi walivyo. Kwa ufupi, tuligundua kwamba Wafuliru wako ndani ya kabila ambazo zimeshafanya maajabu, zimesha proteger hii nchi ya Kongo. Wafuliru wako kati ya makabila ambao wanagombania integrite ya Kongo nzima, lakini ndiyo maana sasa wanawafanya kuwa waadui, ndio wafanya wanawabagua ndani ya uongozi wa Kongo, kwa sababu hawataki nchi gabuliwe, hawataki sijui mali ya Kongo iende kiolela, wanataka kuproteje nchi yao. Na hiyo waadui wa Kongo, kwa sababu ndio wanaongoza, wanafanya kwamba Wakongomani Wafuliru wasiwe na madaraka.
Ukosefu labda wa maongezi kati ya tabaka tofauti za kijamii katika kabila la Wafuliru ulikuwa nataka kumaanisha nini katika swala hili?
Ni kusema kwamba Mfuliru kwanza anakuwa na nguvu nyingi, lakini yeye hajitambui, hajijui. Ndiyo maana ukishasoma kitabu hiki niliongea juu ya nguvu za Mfuliru, pia niliongea juu ya faiblesse za Mfuliru. Kwa hiyo kutokuongea yake na makusho fulani fulani ni kwa sababu hajijui, hawajitambui. Ndiyo maana unaona kwamba wa operateur economique hawaongei kati yao, wasomi hawaongei kati yao, na sijui wafanya siasa Wafuliru hawaongei kati yao. Stadiri wanakuwa na zile faiblesse, wanasema kila mtu aende kivyake, kila mtu aevolue gisi yupo, na hii sasa inatuma wengine wana exploiter hizi faiblesse na wanawa exclure, wanawaacha wasiendelee.
Labda kwa mwisho ni suluhisho gani ambayo umependekeza ili mradi labda Mfuliru apate kile ambacho alikuwa anastahili?
Nimesema ya kwamba Mfuliru iko kati ya makabila ambazo zimeprotege nchi hii ya Kongo, na Mfuliru iko mtu ambaye anapenda nchi yake na ni mtu ambaye akisha jidetermine kukontribue kwa maendeleo ya Kongo, na kweli Kongo itakuwa na maendeleo, lakini hajijui. Kwa hiyo nimerekomandi kwa Wafuliru kuexploiter force zao na kuangalia ndani ya tabia zao mbaya waache zimoja, kwa sababu waliofanya sijui science commerciale wanasema kwamba uchuruzi wenye haufaidikaki mtu anauachaka. Mabaya yenye haikuwafaidisha wayaache, wa exploiter mambo mazuri ili tukontribue kwa development ya Uvira, kwa sababu tutasema kama Kongo inaendelea wakati nafasi ya Mfuliru inaendelea.
Bwana Robert, tunakushukuru.
Mimi pia nawashukuru sana. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.